Wakati huu nawakaribisha tena katika jina la Yesu Kristo, tukaweze kuzungumza juu ya neno la Mungu ambalo linatupea faida katika maisha yetu. Nataka nilete neno la Mungu. Kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni msaada wa kudumu. Kama unataka msaada wa kudumu, unapatikana kwa Mungu. Na bila kuchelewa, utanijua baadaye. Nataka tuingie kwa kitabu cha Methali mlango wa 2 mstari wa 6. Maandiko yanatuambia kwamba kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, maarifa na ufahamu. Vitu vitatu hivi nataka tukaweze kuviangalia, maana ukishapewa na Mungu wewe utakuwa umepata msaada wa kudumu, msaada ambao hautaondoka katika maisha yako na msaada ambao hauwezi kuondoka hata katika vizazi vyako. Watoto wako, wajukuu wako watapata huo msaada, maana msaada huu unatumu. So msaada wa kudumu unatoka kwa Mungu, na maandiko yanasema ya kwamba Mungu huwapa watu hekima, maarifa na ufahamu. Nataka ukachue kupanga mambo haya matatu. Kitu cha kwanza nataka tuzungumzie hekima. Hekima ni nini? Maana unaweza soma kitabu na ukaweza kushindwa kuelewa hekima ni kitu gani. Nataka ukachue hekima, ukachue maarifa na ukachue ufahamu. Ukichua mambo haya na uombe Mungu akujalie akupe, mpendwa, utakuwa umepata msaada ambao hautaondoka katika maisha yako. So nataka ukaone vitu hivi ukachue na nimesema tunaanza na hekima. Hekima inakujulisha hii ni nini. Nataka katika mawazo yako najua kwamba umejua hiki chombo, lakini sitaki ukiite kama chombo ambacho unakijua. Nataka ukaite, mimi nimekifanya hiki chombo kuwa kama sufuria. So nataka wewe nayo ukakiite sufuria. So akili, yani hekima, inakufundisha kujua kwamba hii ni sufuria. Hii ndiyo faida ya hekima, hii ndiyo hekima inakwambia hii ni sufuria. Alafu hekima hii tena inakwambia ya kwamba hii ni mawe. Hii ni hekima inakwambia hii ni mawe. Tunazungumzia hekima peke yake kwanza, inakwambia hii ni mawe. Alafu hekima tena inakwambia hii ni mawe, na hii mawe na hii havifanani, si aina moja. Mawe pia ina aina. So hekima inakwambia hii mawe na hii haifanani. Na hata haya mawe ukiweka kwa kilo, kwa kile chombo cha kupima, utapata inatofautiana katika uzito. So utofauti wa mawe iko na kuna uzito wa mawe na wepesi wa mawe. So mawe haya hekima inakwambia hii ni mzito na hii ni nyepesi, licha ya kwamba ni kubwa. Alafu hekima inakwambia tena hii siyo mawe. Hekima inakwambia hii ni tofali. Hiyo ndio kazi ya hekima, inakutofautishia vitu. Alafu hekima ikisha kutofautia vitu, ukajua hii ni mawe na hii ni mawe, lakini hii ni mzito kuliko hii na hii ni tofali, itakuwa hekima inakwambia hiyo ni akili, akili ya kujua. Hiyo ni akili ya kujua. So haya mawe vile yako hivyo, mawe matatu haya, mawe matatu haya nataka sasa tukatoke. Nimekuonyesha faida ya hekima au maana ya hekima. Inakujulisha hii ni kitu fulani, hii ni kitu fulani, hii ni kitu fulani, hii ni kitu fulani. Hiyo ni hekima. Inakuambia hii ni tai, hii ni koti na hii ni shati. Hiyo ni hekima. So inafaa ukaweze kujua sasa maana ya maarifa. Maarifa maana yake ni kwamba unataka hii mawe ifanye nini? Mimi nataka haya mawe matatu haya vile yamekaa hivi pamoja, haya mawe matatu nataka yakaweze kupika ukali. Sasa kama nataka kupika ukali na haya mawe, ikiwa hivi haiwezi pika ukali. Naona ukisimamisha hivi sufuria utaweka wapi kuni? So hii haijakuwa mzuri. Hapa itakuwa hauna maarifa. Sasa maarifa inakuambia tengeneza hii mawe. Unachukua hii mawe, hii ni maarifa. Maarifa inakuambia panga hapa. Maarifa inakuambia hii panga hapa. Maarifa inakuambia hii panga hapa. Na maarifa tena inakuambia chukua sufuria weka juu.
Hiyo ni maarifa. Sasa maarifa hii ndiyo maana ya maarifa. Na maarifa haya maandiko yanasema ya kwamba inatoka katika kinywa cha Bwana. Methali 2 mstari wa 6 inasema maarifa inatoka katika kinywa cha Bwana. Sasa hii ndiyo maarifa. Wakati mtu hana maarifa, anaweza kuchukua hii vitu namna hivi na akaweze kuweka sufuria chini, na akaweke hapa hii mawe, na akaweke hapa hii mawe, na akaweke hapa. Hii ni kukosa maarifa. Ukikosa maarifa ya Mungu, mambo yako yatakuwa yanakaa hivi. So sio kwamba hivi vitu vyenye uko navyo si vizuri, ni vitu vizuri ambavyo vinaweza kukusaidia kuishi, lakini kwa sababu wewe hauna maarifa ya Mungu, hauwezi kupanga hivi vitu vikawa vizuri. Sasa ni kwa nini watu tunakuwa na upungufu katika maisha? Tunakuwa na upungufu katika maisha ni kwa sababu hatujui kutumia hatuna maarifa ya Mungu na hatuna hekima ya Mungu, lakini kile tunataka tuko nacho. So maarifa ya Mungu inakusaidia kujua kwamba hii mawe inafaa iende hapa. Maarifa ya Mungu inakwambia hii mawe inafaa kuja hapa, na maarifa inakwambia inakaa hapa, alafu sufuria ikuje juu. Hiyo inaitwa maarifa. Mungu akikusaidia akupe maarifa, uanze kupanga mambo yako yenye uko nayo, ukaweze kupanga vizuri kila kitu chenye umepewa na Mungu, basi utaanza kuona sasa, wakati umetumia maarifa, hapa unaweza kuweka kuni, hapa uweke kuni, alafu sasa moto ikiwaka, hii chakula itaiva. So ni kwa nini tunapungukiwa? Tunapungukiwa ni kwa sababu hatuna maarifa ya Mungu. Wakati hauna maarifa ya Mungu, vile vifaa ambavyo Mungu amekupea, Mungu amepea watu vitu mingi, lakini kuvipanga hawana maarifa ya Mungu. Ni kwa sababu watu walikataa kumrudia Mungu. Nataka kuambia mpendwa ya kwamba wakati unamrudia Mungu, sio ya kwamba ataleta kitu kipya kuongezee, lakini ameshatupea kila kitu. Wakati tunamrudia yeye, kitu anafanya, anatupa maarifa, hekima na maarifa yake. Alafu wakati ametupa hekima na maarifa yake, kila ambacho tuko nacho kitaleta kila ambacho tunataka, maana tayari tuko nacho, tunapungukiwa na maarifa. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni kuweza kujua ya kwamba ufahamu ni kujua ya kwamba sasa hivi ni wakati wa kupika nini. Hiyo ni ufahamu. Kama ni asubuhi, ufahamu inakumbusha kwamba inafaa upike chai. Na kama ni mchana, ufahamu inakuambia kwamba inatakiwa upike chakula cha mchana. Na kama ni jioni, ufahamu inakuambia inatakiwa upike chakula cha jioni. Hiyo ndio maana ufahamu unakumbuka vitu ambavyo vinakuja kwa wakati unaostahili. Ni kwa nini unapata kwamba kitu kimekuja ambacho hakistahili kwa sasa, lakini kimekuja wakati mbaya? Ni kwa sababu watu hawana ufahamu. So ikifika jioni, wewe kama mwanaume au wewe ni mama ama wewe ni kijana, jioni inatakiwa ufahamu ikuambia kwamba wewe imefika wakati wa kurudi nyumbani. So ni kwa nini watu hawana ufahamu? Ni kwa sababu inaweza fika wakati wa kulima, wewe hauna ufahamu wa kuambia kwamba ni wakati wa kulima. Imefika wakati wa kufuna, kama hauna ufahamu wa kuambia ni wakati wa kufuna, wa kulima, wewe utakuwa ndio sasa unaenda kufuna kila ambacho hakiko. So ufahamu unakukumbusha, unakupangia nyakati, ujue kwamba leo ni saa ni asubuhi, saa ni mchana, nastahili kufanya nini, na jioni ni sasa, nastahili kufanya nini. Hiyo inaitwa ufahamu. Ndio unaona marafiki ambao wameweza kunyimwa ufahamu na Mungu kwa sababu ya maasi ama kwa sababu ya laana, wakaweza kupokea laana kama ya uwasimu. Wakati uwasimu unaingia kwa kichwa, Mungu huwa anachukua ufahamu. Akichukua ufahamu, we hautajua nyumbani, hautakumbuka nyumbani, hautakumbuka wakati wa kuenda nyumbani, hautakumbuka ya kwamba ni wakati nafaa uoke, hautakumbuka kwamba ni wakati inatakiwa utembee na nguo. Hivyo ndio unapata kwa sababu ya kunyang'anywa ufahamu, ni unapata mtu akipungukiwa na ufahamu anaweza kutembea uchi akiwa na laana ya uwasimu, anaweza kulala popote. Kwa sababu ya nini? Amenyang'anywa ufahamu. So mambo matatu haya Mungu akikunyima, akunyime hekima, akunyime maarifa na akunyime ufahamu, Mpendwa, utakuwa mtu ambaye si mtu. So kumrudia Mungu, faida ambayo tunataka tupate katika kumrudia Mungu, anakupa hekima, anakupa maarifa na anakupa ufahamu. Na katika haya Mungu anatumia haya kubariki mtu. So wakati sisi tunamkataa Mungu, Mungu anaweza kuamua kututolea vitu vitatu hivi, alafu akishaondoa tutakuwa watu ofyo ambao hatuna lolote la kufanya katika maisha, hatuna umaana katika jamii, hatuna umaana katika nchi. Ni kwa sababu ya nini? Faida ambayo Mungu alitakiwa atupe tatu hii tuliweza kumkataa naye akaondoa. So hiyo ndio faida ya kudumu. Wakati unakuwa na ufahamu, unajua ya kwamba wakati unatakiwa hii kitu ikae na hii nitakiwa iishi, na hii naweza kupatia mtoto yangu, hii nitapatia rafiki, hii nitafanya nini. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu uko na ufahamu. So Mungu kutubariki anatupea mambo matatu, baraka tatu ambayo nitakiwa uombe. Omba hekima, omba maarifa na uombe ufahamu. Mtu ambaye hana maarifa, hata tuseme hiki kiketi ambacho nimekalia, iwapo hauna maarifa, hii ni maarifa. Mimi kukucha nikae vile nimekaa hivi, hii ni maarifa. Na wakati naweza kuchukua wewe kama hauna maarifa ukalishe hivi kiketi. Na hiki kiketi unaona hapa sasa nitakaa namna gani? Hata mtu akikucha anione ataona kama nimepungukiwa na akili. Kwa sababu ya nini? Nimekosa maarifa. So maisha yetu mengi yamekaa kama vile kiketi kimekaa hivi kwa sababu hatuna maarifa. Mungu anatunyang'anya maarifa. Wakati tunamrudia Mungu, Mungu anatupa maarifa. Tunaanza kupanga mambo yetu upya. Hii ni maarifa. Haya ni maarifa. Alafu unaanza kuonekana mtu ambaye una akili. Hiyo akili unapewa na Mungu. So masomo ya shule si hasara. Masomo ya shule ni mazuri, maana masomo ya shule ndio itakwambia hii ni kiketi, hii ni longi, hii ni shati, hii ni koti, haya ni mawe na hii ni sufuria na hii ni sahani. Hiyo ni masomo ya shule, lakini vitu hivi vyote ni vya Mungu. Ili upate hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu na ufahamu wa Mungu, ni lazima umrudie Mungu ili hekima yako yenye umesoma shuleni hii uchanganyishe na ya Mungu, na ukuwe mtu wa maana katika jamii, ukuwe mtu wa maana katika ulimwengu, uchangie kusababisha watu wamtukuze Mungu. Na hiyo ndiyo lengo la Mungu tuumba, ya kwamba tukaweze kumtumikia. Barikiwa sana. Kwa majina yangu naitwa Apostle Nicodemus. Wala ambao mnasikia kusapoti huduma hii, mimi ni kiongozi wa huduma Word of Creation. Mungu akinena na wewe ya kwamba neno hili linakubariki na linakusaidia mahali, maana naomba ya kwamba Mungu kupitia kwa neno lake akubariki na abadilishe maisha yako. Mungu akikubariki na kumbuka watumishi wa Mungu, utusaidie nasi tufikishie wengine ujumbe huu, na Mungu akiendelea kutupa ufunuo tutaendelea kuwaletea. Mungu awabariki na wainue sana katika jina la Yesu Kristo.